Uhali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika Chachandu la Mwanahawa, ikiwa ni sehemu ya 9. Sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Samu aliwakalisha kimya wenzake ili azungumze kile ambacho aliambiwa na Mwanahawa. Basi tuendelee ili kujua ni kipi kiliendelea, lakini naomba nikukumbushe usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment katika channel zetu za Simulizi Club. Pia usiache kutufollow Instagram, comment yako ni muhimu sana kwetu. Tuendelee. Nimechafua sana wanafunzi, nimetembea na kila binti hapa, ila sasa basi, umalaya basi. Sam nimepata tulizo langu, na leo namtaja mbele yenu kusudi wanaume mliokuwa mkimmendea na kummezea mate mkae mbali naye, na wanawake mliokuwa mkinimezea mate basi mkae mbali na mimi. Wewe wape hao! Wanafunzi wakapiga kelele na kushangilia. Inatosha, bado na dakika 2 tu kabla tujaanza debate yetu. Naomba nizitumie nafasi hii kumtambulisha binti mrembo mwenye akili za kuzaliwa, mwenye sura ya pekee aliyouiba moyo wangu, Mwanahawa, kwamba sasa ndiyo partner wangu. Wewe! Wakati watu wakishangilia, Mwanahawa alinyanyuka na kuelekea alipo Sam na kumkumbatia. Ghafla kengele iligongwa. The time manager alishaanza kazi yake, kisha wakaachiana. Thank you manager. Now is time to start our debate motion. Say that education is better than money. Wakati Sam akiongea Kiingereza chake kibovu tunaita broken English, walimu ndo walikuwa wakiingia, hivyo hawakusikia kile Sam alichokuwa akikisema kabla. Mdahalo ukaendelea, upande mmoja ukikubali na mwingine ukikanusha. Wakati wote Edboy yeye alikuwa katika mawazo mazito sana. Ina maana mwana kaamua mbambikizie Sam mimba yangu, rafiki yangu, kwa nini asingemtafuta mtu mwingine? Dula aliwaza sana na alionyesha kutofurahia jambo lile. Sam alikuwa ni zaidi ya rafiki kwake, walisaidiana mambo mengi. Leo hii tatizo lake mbebeshe Sam? Hapana, hakuwa tayari kwa hilo. Lazima amlinde jamaa yake vyovyote vile. Ilikuwa lazima akutane na Mwana ili amstopishe kwa kile alichokuwa akienda kukifanya. Shule nzima sasa ilikuwa ikijua Sam na Mwanahawa ni wapenzi. Baada ya debate kuisha, alimfuata Mwana akamnong'oneza, unataka kufanya nini Mwana? Kivipi Dula? Umemkubalia Sam? Ndiyo, kwani jana tulielewanaje? Hapana Mwana, lakini si kwa Sam. Sam rafiki yangu, kwani tumweke matatizoni? Kwa kuwa yeye ndo ananisumbua, basi kwake ndo rahisi, na kesho naenda kukutana naye kimwili. Baada ya mwezi mmoja namwambia nina mimba yake, kumbe nina mimba miezi 2.5. Najua nitafukuzwa shule, naye atafungwa, wewe utaendelea na shule huku ukilea mimba yangu, na baadaye ukimaliza masomo tutaoana, au sio baby? Sawa, ila si kwa rafiki yangu. Siko tayari utembee na rafiki yangu tena. Tembea na mtu mwingine nisiyomjua, na ndo huyo mbambikizie. Dula alimtetea Sam kwa njia nyingine, lakini ndo hivyo, Mwana akaendelea kusimamia msimamo wake. Sikia, siwezi kubadilisha mawazo yangu. Nilishamkubali Sam na ndiye nitakayemtaja. Ukizidi kunichanganya nitakuachia mzigo wako, ukafungwe wewe. Mwanaume ufadhiliki wewe. Maneno maneno tu ka basi mama yaishi. Kama umeamua hivyo poa. Dula alikubali kishingo upande. Baada ya kumuona Mwana kaja juu, ilipaswa aende naye kiutaratibu kutokana na hali yake. Wakaachana, kila mtu akaelekea kivyake. Dula alipata wazo jipya, akamfuata Sam na kumtahadharisha juu ya Mwana. Hii ndio ilikuwa njia pekee ya kumnusuru iliyobakia. Du, hongera besti. Naona mtoto mwenyewe karudi tunduni. Dula akaanza kwa kumuenjoy. Chezea mimi wewe. Yule nilikwambia ni wangu tu. Jana aliniambia nikiweza kumtangaza shuleni kesho atanigea tunda. Na lila nampotezea tena. Mimi ndo Samu, mimi ndo sukari yao bwana. Dula akacheka, ila moyoni aliumia sana. Ila besti, mimi nina ushauri na mashaka na yule mtoto. Kwa nini usimuombe mkapime mimba? Mbona kama tumbo linakuwa lile. Tukapime mimba?
Hiyo mimba umempa wewe? Sina maana mbaya rafiki yangu. Yule ananenepa tu, hakuna cha tumbo kubwa wala nini. Okay, basi jaribu kutumia kondomu. Usije kumpa mimba. Samu alimcheka sana Dula. Kuna tatizo gani besti yangu? Mara nkapime mimba, mara utumie kondomu. Tangia lini mimi nikala pipi na ganda lake? Ni vipi nitapata ladha ya utamu wa pipi? Kavukavu inapita. Siwezi kufanya ujinga huo. Salama. Katumie wewe na Grace. Da, sawa rafiki yangu. Ni ushauri tu. Si unajua maradhi ni mengi. Miaka yote nisipate, nipate kesho. Wewe nigee chumba kesho nimalize mimi. Poa mwanangu, usijali. Dula akajibu kinyonge. Mama mtoto wake ajaye anaenda kupigwa chumbani kwake, tena katika kitanda chake. Da, mapenzi yanalevya hakika. Mapenzi kizungumkuti. Hatimaye Mwanahawa anaenda kulipiza kisasi katika njia isiyotarajiwa. Baada ya kupata ujauzito, anapanga kumbambikizia Sam, mwanaume aliyomkaribisha katika ulimwengu wa mapenzi. Dula, rafiki mkubwa wa Sam, anajitahidi kuzuia, ila juhudi zake zinagonga mwamba. Unadhani nini kitaendelea? Basi songa na mimi ili tujifunze. Usiache kutufollow katika kurasa zetu za Instagram SimuliziClub na kurasa zetu zote kuanzia YouTube mpaka Facebook tunatumia SimuliziClub. Siku iliyofuatia ambayo ilikuwa weekend, Dula aliwahi kuamka kama kawaida yake, akafua na kusafisha nyumba yake. Mida saa 4 alikuwa tayari kashatoka. Akamtext Sam sehemu anayohifadhi ufunguo. Akuishia hapo, akampigia Mwana na kuongea naye. Love, mimi ndo natoka nyumbani. Wewe upo wapi? Dula akamuuliza Mwana huku moyo ukimchoma kwa wivu mkali. Mwana akajibu, ndio namalizia shule hapa home. Sam kaniambia nije tu hapo ghetto. Ila moyo wangu unaniuma sana kumsaliti mpenzi. Tena chumbani kwangu. Da, mbaya zaidi na rafiki yangu, tena katika kitanda changu. Dula akaeleza kabisa wivu wake. Babe, nafanya hivi kwa ajili yako na kulinda wewe mpenzi wangu. Na hivi shule nzima itajua Samu ndo mpenzi wangu, hatavuka huu mtego. Lazima afungwe tu. Sawa mpenzi, amini nakupenda sana. Hata mimi pia sina jinsi, ni lazima ile ifanyike kwa uhuru wako. Sawa love, wacha nimalizie kazi baadaye basi mpenzi. Okay my sweetheart, nakupenda sana love. Mwah. Asante Pakijacho, hata mi nakupenda sana. Mwah. Dula akakata simu, akavuka barabara na kuelekea upande aliojua yeye. Mwana alimaliza shughuli zake haraka haraka, akaaga anaenda kujisomea na kuruhusiwa. Akatoka akachukua bodaboda mpaka nje ya nyumba ambapo alimjulisha Sam kuwa kafika. Sam alitoka na kulipa bodaboda kisha akaingia chumbani. Mwana alikaa chini. Samu akatoka, kisha aliporejea alikuwa na chips pamoja na soda. Aliviweka kitandani, akachukua maji ya mkono, akamnawisha mwenzi wake, akamkaribisha kitandani kuchukua kipande cha chipsi, wakawa wanalishana. Mwisho akawa akiweka mdomoni na kumlisha mwenzake. Wakajikuta ulishanaji ule unazaa romance. Wakawa wakibadilishana mate dakika chache. Dakika mbili chipsi na chupa za soda zikawekwa chini. Walikuwa katika hatua nyingine. Mwana alikuwa akafumba macho kwa raha na mipapaso alikuwa akiipokea. Samu alikuwa akizipapasa nyonyo kwa utaalam na kuziminya. Mwana akawa akijikunja kunja. Samu akaanza kuzinyonya huku kidole chake kikichezea kitumbua cha mwana kilichotuna na kuloa na kuleta akshi ya utamu kwa mwana, hata kama angeingiliwa kwa muda ule. Oh, please, geuka babe. Samu alimnong'oneza mwana sambamba na kugeuza kichwa chini mgongo juu. Samu akampandia juu na kumkalia juu kidogo ya mapaja panapo vimilima viwili ambavyo vilitenganishwa na mtaro ulioharamishwa kuupita ambao ni hatari kuuingilia. Akakaa juu ya mlima ule.
Akaanza sasa kuramba mistari iliyoko katikati ya mgongo, wanauita mstari wa uti wa mgongo. Shoti kali kama ya umeme ikapiga, mwasho mkali ukazidi. Raha tabu akawa akiipata Mwanahawa, wakati ule ulimi ukizidi kupita mgongoni kwake. Wakati huo mkono mmoja ulikuwa ukichezea nywele, mwingine ukipapasa kiuno cha Mwana. Binti mwenyewe akajikuta akianza kuuzungusha kiuno. Mwenyewe Samu akaishika kile kiuno na kukivuta juu. Mwana akawa sasa kakikalia magoti, au tuseme mbuzi kagoma kwenda. Samu akaja akashika goboli lake lililotuna akalizamisha kunapo kisima cha raha na kuanza kupampu tena kwa kasi kubwa. Mwana alilia, mwili wote ulikufa ganzi. Alifika kishindo, ila Sam ndo kwanza aliendelea kumbinua. Chali akamnyanyua mguu mmoja na kuendelea kushambulia kile ambacho kilimtoa wazimu. Japo wengi husema cha kwanza hutoka mapema, ila si kwa Sam. Ndani ya nusu saa na dakika kadhaa ndipo alipotoa urojo wake kwenye joto la ajabu ndani ya kisiwa cha raha kilichomilikiwa na Mwana, ukiwa ni uji mwingi. Hapo Sam kombola lake lilinywea, japo alikulala. Kuna tofauti hapa kati ya kunywea na kulala. Nitakuja kuzielezea siku za mbeleni hii mada. Ila mwanaume wa shoka huwa kombora likicheua mabomu huwa ananywea na si kulala, ila ukimfuata na kugusa anaweza kurudia raundi nyingine. Kei ya Mwana iliwaka moto. Mwana alihitaji muda wa kupumzika, ila hakuacha kumpa sifa mwanaume yule rijali tena na shababi, huku moyoni akimhurumia. Unahisi nini kitafuatia hapo? Wakarudia tena. Nne zilitosha kumlegeza Mwana, kisha akaomba poo. Siku nyingine babe, utaniua eti. Wakaingia kuoga pamoja kisha wakatoka. Tayari mwamba nishamaliza mchezo. Samu akamtumia meseji Dula na kumshukuru kwa kumfadhili geto. Penzi la Dula na Mwana liliendelea kwa siri sana, huku la Mwana na Samu likizidi kunoga siku baada ya siku. Baada ya siku chache, ni wakati mimba ya Mwana ikiwa na miezi miwili kasoro. Kwa bahati nzuri Mwana hakuwa na tumbo kubwa mpaka muda huo, si nyumbani wala shuleni waliomgundua. Siku hiyo madaktari walikuja kwa surprise kupima mimba. Walikuja na baadhi ya maaskari kama afisa elimu wa kata hiyo alivyoagiza, ikiwa ni amri kutoka kwa waziri wa elimu, kila muhula kuwapima wanafunzi, na sheria hiyo ndio ilikuwa ikianza. Majibu yalipotoka, Mwanahawa alikuwa mmojawapo wa waliokutwa na ujauzito. Kabla hajaitwa wazazi wake au kupigiwa simu, wakawasili naye alipoitwa kuingia ofisini alishtuka na kuwakuta wazazi wake. Kabla hajaitwa yeye, walipigiwa simu wazazi na wakawasili, naye ndipo alipoitwa na kuingia ofisini. Aliwakuta wazazi wake, alijua alichokuwa akienda kuulizwa. Wazazi, majibu ya mtoto wenu kakutwa na ujauzito, tena miezi miwili kasoro. Eti nini? Mwana una mimba? Baba yake aliuliza pasi na kuamini, akifikiria hela alizokwisha kupoteza. Kuanzia sasa kafukuzwa shule, niwaachie polisi waendelee na kazi yao. Mwalimu mkuu akamalizia kwa kumwangalia askari ambaye uso wake ulikunjika na kuonyesha kuwa hakuwa mtu wa mzaha hata chembe. Mwalimu aliendelea na wanafunzi wengine. Ni nani alikupa ujauzito? Afande yule akauliza kwa ukali na Mwana akasita. Kilisikika kibao kikali kikitua shavuni kwake. Nitasema ni mlivyotega masikio kuona nani atatajwa sasa. Anyway, tuungane katika sehemu ya 10 ili kujua ni nani atatajwa, Dula ama Sam. Hebu dondosha komenti yako hapo. Unahisi ni nani atatajwa? Ulikuwa nami Leila Mboya. Asante na karibu.